Chadema John Mnyika alizungumza masuala mbalimbali kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, wakisema safari hii jino kwa jino.
Yani mi kwanza naitwa Kevin Henry. Yani mi maoni yangu hapo, hivi vyama vya siasa mfano mtaa huu, mi sijui hata wagombea.
Eh?
Sijui hata wagombea. Kwa hiyo huku kujiimarisha kwao, nadhani hizi ni kama tu wanafanya labda mambo kimya kimya, hawaweki wazi, kwa sababu mambo yangekuwa wazi hata wagombea wenyewe tungewajua.
Lakini si mpaka muda ukifika.
Muda ukifika muda gani?
Sasa hivi kwanza kujiandikisha.
Ilitakiwa waanze kupiga kampeni za chini kwa chini.
Sasa wakianza chini kwa chini, eh?
Unapita nyumba hadi nyumba. Si mbunge wetu
Bwana, acha bwana.
alipita nyumba hadi nyumba.
Kwa hiyo wewe unaona wenyewe Chadema wajiimarisha, lakini wewe kama mwananchi unaona hapana bado.
Mimi naona bado hawako serious kabisa.
Kwa hiyo tukitoka na title bwana, Chadema bado hawako serious.
Yani sio Chadema. Hivi vyama vyote mimi sijaona userious wao. Kwa sababu kama mimi mwananchi sijui hata hao wanaogombea. Sasa ina maana nashawishika vipi na kupiga kula?
Sasa si mpaka muda wa kampeni ukifika na nini wanakuletea sasa bwana John Mnyika labda atagombea hapa bwana nani nani na nini hivyo.
Mbona kuna kiongozi kasema chama chao kitashinda kwa 9.9%.
Eh?
Kuna kiongozi
Kwa hiyo wewe inakutia mashaka hii. Bwana, gazeti la Nipashe limeandikwa hivyo kuhusiana na Chadema, na ukisoma kwa ndani ni kwamba Chadema yaweka nguvu uchaguzi serikali za mitaa, ikiwa zimebaki siku mbili kuanza kwa uandikishwaji wa wananchi daftari la wakazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha. Akizungumza na waandishi wa habari jana Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika alisema ni muhimu kwa wananchi wote wenye sifa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari hilo Oktoba 11 hadi 20 ili waitumie vizuri haki yao ya kuchagua viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Bana, tumejiandaje lakini kwenye hili pia? Mimi narudi kwako Katume, umeitoa hii ya Chadema. Tunajiandaaje kwenye kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa? Namna gani bwana Kapero, babu wa shamba, mzee wangu hapa, kiongozi pale na wengineo, tunajiandaa? Maana tunafahamu, tumesikia shughuli na kwenda kuanza muda sio mrefu. Kujiandikisha napo kuna sisi huku wananchi vipi? Moja ya kitu ambacho nilikuwa nasikia pia kinazungumzwa zungumzwa, hata jana pia alizungumza asema bwana, kama ile kasi ya kujiandikisha na nini iko hivi na vitu kama hivyo. Kapero, vipi tunajiandaaje huku? Tafsida.
Tafsida hapa bwana, kuna vitu vingi sana kwenye kujiandikisha. Sio shida. Watu wengine wanajiandikisha kwa sababu ya kusafiri. Watu wanajiandikisha kupata vitambulisho vya kusafiri na kuchukua mikopo, si wapiga kura. Yaani kuna watu wengine wanajiandikisha wana vitu hivi. Kwa mfano kuna ndugu zangu watani zangu wale watajiandikisha sana kwa sababu bila kupanda treni, bila nani, bila kitambulisho cha haiwezekani.
Kuna wengine
Kuna wengine wanajiandikisha kwa sababu ya sio kupiga kura. Umeelewa? Sio kupiga kura.
lakini wao wanataka kile
Unataka kile kinani. Wakishakipata wengine kwenye mikopo, umeelewa? Wengine ni kwenye kusafiria. Umeelewa? Huu uhamasishaji wa kusema watu wajiandikishe hakuna shida sana.
tusogeze kidogo. Ila shida ni watu wanaweza kujiandikisha lakini kura safi.
Shida kwenye wenyewe kupiga kura. Hawapigi.
Safi. Bwana mdau ulikuwa unasema anachosema
Ni hivyo hivyo tu. Ndivyo hivyo.
Maoni yako kwenye kujiandikisha hii kwamba ni kweli baadhi ya watu wanataka tu ile
Wanataka tu vitambulisho wapate vya kufanya wafanye mambo yao basi, lakini sio kwenda kupiga kura.
ili wewe umekutana nalo.
Hivyo vitu najua.
Bwana mdau anasema anaungana na mzee Kapero kwamba kuna baadhi ya watu kujiandikisha sio shida, ila wanajiandikisha kwa sababu wanataka kitu fulani. Sasa swaiba wangu wa Yanga unapinga lakini weki hoja yako. Yaani hoja uitoi ndugu yangu. Hoja uitoi, sikusikia. Mike hapa. Wewe ulikuwa unasemaje mtazamo wako kwenye mwitikio kwamba
Nilikuwa nampinga huyu hapa. Huyu mtani wangu nilikuwa nampinga kwa sababu anasema kwamba watu wanajiandikisha kwa sababu wapate vitambulisho vya kusafiria. Ni uongo mtupu. Sisi tuwapiga kura. Kwa hiyo akisema kwamba anataka si watu wapate vitambulisho vya kusafiria, sio kweli. Atengue kauli hiyo.
ingawaje wako ambao wanafanya hivi.
Hawapo.
Wewe sasa.
Jamani, siwezi kutengua kauli kwa sababu ukienda kwenye treni, ukienda Kigoma, Kama una kitambulisho wala barua ya mjumbe pale upate tiketi.
Nani kasema?
Kwa baadhi ya watu imani zao zipo upande huo.
Huko upande huo.
Safi. Bwana, mara kadhaa mimi nafikiri hii nikiweka sawa. Nikiweka sawa. Ah, sawa. Nikiweka sawa. Anyway, kabla sijaweka sawa mimi. Babu wa shamba vipi hii?
Hebu kwanza tutulie basi, tuwe wastaarabu.
Na twende
Hii taarifa ni ya kwetu na ipo hapa kwa ajili yetu. Ni wajibu wetu sisi wenyewe kuizungumzia, kuichambua na kufika mahala tunakotarajia. Kwanza itambulike kwamba kupiga kura ni haki ya kila mwananchi na kwenda kujiandikisha ni haki ya kila mwananchi, ila kwa sababu binadamu tumeumbwa kujisahau, ndio tumeambiwa tukumbushane kuhusiana na swala la kujiandikisha kwenda kupiga nini kura. Nadhani hapo nimeeleweka.
hapo tumekuelewa.
Swala la kusema kwamba kule kuna vitambulisho ambavyo vinahitajika lipo, lakini ukweli ni kwamba tuna madaftari mawili safari hii. Tunalo daftari la wakazi ambalo litahusishwa na upigaji kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunalo daftari la mpiga kura la kudumu, sawa bwana, ambalo lenyewe lile ndio unapata kile kitambulisho cha taifa cha mpiga kura. Ili hapa unaandikwa jina, unapewa namba. Siku ile ukifika unataja namba, inatafutwa namba yako na jina lako, ndio unakwenda kupiga kura. Sasa mimi nitoe rai na nitoe shime tu kwamba kwa wanaonisikiliza wawaambie na wenzao kwamba kujiandikisha kwenye hilo daftari ni muhimu ili uende ukapate haki ya kupiga kura. Ni hivyo tu.
Okay. Sawa bwana, Chadema yaweka nguvu uchaguzi serikali za mitaa ndio imetokana na hilo ambalo tulikuwa tunalijadili hapa. Na mpaka wakati mwingine bwana, inasemekana baadhi ya watu wanajiandikisha kwa sababu ya kitu fulani, na hapa imeandikwa bwana akizungumza waandishi wa habari John Mnyika, huyu ni katibu mkuu wa Chadema, amesema muhimu wa wananchi wote wenye sifa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari hilo Oktoba 11 hadi 20 ili waitumie vizuri haki yao ya kuchagua viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Sasa ukiendelea hii utakutana nayo, lakini kuna mdau hapa akawa anasema bwana, mimi naona bado tunahitaji kuona userious wa vyama vya siasa, kwa sababu kuna vyama vingine kama hatuoni vikihamasisha hivi. Wenyewe maoni yao wameyatoa kwa namna hiyo. Sawa bwana, kwenye gazeti hili hili pia Tundu Lissu akutana na wakili wake. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Lissu amekutana kufanya mazungumzo na mwanasheria wake Bob Amsterdam yuko hapo. Septemba 25 mwaka huu, Lissu alisema amezungumza na wakili huyo kuhusu kusudio la kufungua kesi dhidi ya kampuni ya mawasiliano ya simu ambayo inadaiwa kuvujisha mawasiliano yake ya simu hata kufanikisha shambulio la kupigwa risasi miaka 7 iliyopita. Imeandikwa kwenye gazeti ya Nipashe. Bwana Tundu Lissu bwana ameenda kukutana na wakili wake, imeandikwa hivyo, na yeye anakumbushia lile tukio ambalo alipigwa risasi. Imeandikwa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwingineko pia kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa, mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Bwana, umesikia hiyo?
Nimesikia.
Watu wanaenda mikoani sasa.
Hiyo wanakwenda mikoani, si unajua tena ndio joto la uchaguzi ndio linawadia
Sasa ishu uchaguzi, ishu hapa kuna kutatua kero hapa.
hapo kutatua kero, yani kwa mfano wajiwe, yani wajitakasishe yani.
Bwana. Yaani wanaenda kuna nini tena?
Wanaenda kujitakatishwa moja kwa moja.
Kwa hiyo sikukuu ikifika baba utakiwi kununua kuku.
Sikukuu?
Sikukuu ikifika baba utakiwi kununua kuku.
Yaani maana yake nini?
Huyo si anasema uchaguzi umefika, wao mawaziri wanaenda kujitakasisha. Ndio nauliza, sikukuu ikifika baba utakiwi kununua kuku? Maana ukinunua kuku si utakuwa unajipendekeza kwa watoto, si ndio maana yake? Lakini wewe kumbe unafanya wajibu wako.
Kwa hiyo hawa wanafanya wajibu wao.
Waziri hivi tunavyozungumza hana uchaguzi. Hebu aniambie, kuna uchaguzi wa mbunge kesho au kesho kutwa? Kuna uchaguzi mpaka mwakani?
Hapana, mpaka mwakani.
Kuna kosa gani waziri leo kufika sehemu ya kazi na kwenda kuwajibika? Ndio hayo hizo ni fikra potofu tu ambazo si wananchi tunazo.
Wewe mwenyewe umeenda kuwajibika. Ambazo bwana, sasa iko hivi, kabla sijamrudishia mdau hapa na yeye kutoa maoni yake kwamba ni siku 23 tangu mawaziri kuanza kukagua miradi hasa kwenye sekta 4.
Twende shule.
Sawa bwana, mahususi kwa kuangalia thamani ya fedha, kutoa maelekezo na kuzungumza na wananchi.
Yaani hao walikuwa wapi miaka yote?
Sasa si jambo la kawaida? Yaani kwenda kukagua miradi na nini, kuangalia utumiaji wa fedha, si ndio jambo la kawaida?
Yaani sikia mtangazaji, ujue hii nchi yetu. Umeona hata hapa hili jimbo letu. Karibia uchaguzi viongozi wote utawaona. Yaani watapita, watasalimia, hata humu tutakujua nao kawa. Ila wakishatokomea baada ya uchaguzi, kuwaona inakuwa ni mbinde.
Lakini sasa hawa hawapo kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Yaani hawa hapa, kwa sababu hawa wako kwenye kinyang'anyiro, kinyang'anyiro ni huko chini serikali za mitaa. Hao wapo kwenye kazi yao, majukumu ambayo bado wanaendelea nayo.
Mimi ninavyojua sifa ya waziri lazima uwe mbunge. Yaani ninavyojua mimi, sifa ya waziri yoyote lazima awe mbunge. Kwa hiyo huyo ni waziri sasa hivi, lakini mwakani atarudi kwenye jimbo lake.
Sasa mpaka ifike mwakani, ulikuwa unasema?
Lupokela, unajua kuna vitu ambavyo sisi wananchi tunaviongea lakini bila kujua mustakabali wake. Tunaongea tu ili mradi nilimsikia fulani ameongea. Umeelewa? Lakini kutafakari kwamba je, lile lililoongelewa ukweli wake na maudhui yake yakoje katika jamii, hivyo vitu sisi hatuna. Unanielewa? Ni lazima tufahamu kwamba kuna mwaka wa fedha wa serikali. Au vipi? Mwaka wa fedha wa serikali unamshawishi mtendaji wa serikali kwenda kuangalia fedha aliyokuwa amepangiwa na serikali imetumika vipi katika miradi aliyokuwa amepewa na serikali kuisimamia. Kwa hiyo waziri, hiki ni kipindi chake yeye kunyanyuka kutoka kwenye kiti chake cha uwaziri kwenda kwenye miradi aliyokuwa amepangiwa ili kwenda kuona hiyo miradi inaendeleaje. Sasa sisi kwa sababu tuna upofu wa akili ndio tunakwenda kusikiliza alilolisema Tundu Lissu, tunakwenda kusikiliza alilolisema Mbowe, tunasikiliza alilolisema Lipumba, tunasikiliza alilolisema Kabwezito kwa sababu ya mihemko ya kisiasa. Lakini tuna wajibu wa kukaa chini na kutafakari kuona kwamba serikali nini inachokifanya.
Okay, sawa. Mdau unaona ulikuwa unasemaje hapo?
Bwana, unajua hapa hii ni siasa yote inaendelea. Mwaka jana mwaka wa fedha ulikuwepo, miradi haikukaguliwa. Umeelewa? Yaani mwaka wa fedha, unajua kuna mtu anaweza kasema kama babu wangu wa shamba. Maana yeye ni mzee ambaye kwenye vitengo vile vile. Umeelewa? Hii vitu watu wanakuhukumu kulingana na tabia zako. Umeelewa? Watu hivi sio wageni Tanzania hii. Miradi tangia mwaka jana, fedha kila mwaka inasomwa mwezi wa 7 na kuendelea. Si ndio? Hawa watu wanakuwa wavivu kwenda kufanya nini? Kukagua miradi kila wakati. Mpaka rais atakapoenda mwenyewe, mpaka wengine afanyeje, tunayaona. Kwa hiyo haya ndio maana tunakuwa na mashaka nayo kwamba inapofika wakati huu mbona watu wanakuwa kwa kasi? Kwa sababu huyu bwana amesema jambo moja. Hizi ni kitu ambacho kiko hivi. Mawaziri wengi wanatokana na chama cha siasa ambacho msingi wake lazima uanzie chini. Si ndio? Ukishachagua serikali ya mitaa, umeshajihakikishia unapata kupata nini mbele ya safari. Huo ndio utengenezaji wa chama ninavyojua mimi. Hawa wanatengeneza kupitia wananchi kwa jua kero zao, kuona nini kifanyike. Sasa hivi angalia. Baada ya serikali mtaa kuingia uchaguzi, watu wanapewa majiko ya gesi. Lakini miaka yote mitatu huku, miaka yote minne huku nyuma, watu walikuwa tupia kuni kila siku wanaendelea. Umeelewa? Hizi ni kutengenezaji watu waweze kujimaanisha. Maana yake nini? Hii kasi hii waendelee nayo kila wakati. Wasije kuwa nakagua miradi baada kama matukio yanakuja. Hatutawahukumu kwa hilo.
Bwana, kama umempata Kapero, yeye anachosema kwamba kasi ambazo zinaonekana za ukaguzi na vitu kama hivyo ziwepo wakati wote ili kutoa nini kasoro ile ambayo wananchi huwa wako nayo, kwamba bwana kuna tukio linakuja ndo anafanya hivi. Lakini pia nimemuelewa babu wa shamba vizuri kabisa naye alichokieleza kwamba haya ni majukumu ya kimsingi ambayo yanafanyika. Na mimi kwa kuweka sawa kwa wadau jamani wote, mimi naamini kama Wino Mzito tunaamini kila mtu huwa na majukumu yake ya kikazi, sawa eh? Ambako mimi Lupokela majukumu yangu ya kikazi Wino Mzito kama hivi, nije tupige story hapa tusikie maoni yenu na vitu kama hivyo. Lakini pia mawaziri nao wana majukumu yao ya kikazi, wanatakiwa kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo katika hili mimi naamini katika kuwafuata wananchi mikoani, katika kuwasikiliza, kutatua kero. Moja jambo la msingi sisi wananchi pia kutoa nini wanasema kero zetu, sio?
Kutoa kero zetu ya.
Ili kusikilizwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi bwana sioni mbaya kwenye hili.
Na ndio msimamo wangu ninaobaki nao. Bwana, ujenzi minara 30 wafariki mbugani. Ujenzi minara 30 wafariki mbugani. Hawa ni mafundi wamefariki mbugani katika ujenzi huo. Lakini Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38. Nchimbi bwana ameagiza. Ni kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameuagiza uongozi wa halmashauri ya Meatu mkoani Simiyu kumlipa mfanyabiashara ndani ya mwezi huu madai yake ya shilingi milioni 38 alizosotea kwa miaka 12. Mfanyabiashara huyo alimlalamikia Dr. Nchimbi akiwa katika mkutano hadhara wilayani Meatu mkoani Simiyu akidai fedha hizo tangu mwaka 2012.
Na wamejiandikisha. Nimependa mjadala wao hapa, wao wenyewe wakibishana kwa hoja kwamba mwingine akidai kwamba watu wanajiandikisha tu hawatashiriki uchaguzi, lakini wananchi mwingine anakuambia we, watu wanashiriki uchaguzi. Haya, tumejifunza kwa pamoja, lakini ndio mitazamo yao wananchi kutoka Tegeta kwenye Wino Mzito. Tunarudi na dondoo za michezo.
Dondoo za michezo.
Haya ni saa 2:46, muda wa dondoo za michezo. Nikukumbushe tu kwamba EA Radio Fantasy League msimu mpya wa 2024-2025 tayari umeanza, na wewe unaweza kujiunga sasa kwa kupanga kikosi chako ili ushindane na meneja zaidi ya 20,000 kushindania zawadi za kila mwezi, lakini pia ziko zawadi za mwisho wa msimu. Sasa unaanzaje? Mchakato wa kujiunga na EA Radio Fantasy League ni mrahisi sana. Tembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com na kodi namba ya kujiunga sasa na EA Radio Fantasy League ni FZLPBJ. Hakikisha hizi zote nilizokutajia ni herufi ndogo. Ngoja nirudie. FZLPBJ. Hakikisha kwamba ni herufi ndogo.
Herufi ndogo.
Basi ukifanya hivyo unakuwa kwenye sehemu salama kabisa ya kupata fedha zako kama utashinda. Sawa? EA Radio Fantasy League 2024-2025, vigezo na masharti vizingatiwe.
Vigezo na masharti vimezingatiwa.
Karibu sana Hussein kwenye dondoo za michezo.
Nishakaribia na vigezo na masharti vya kunikaribisha vimezingatiwa kisa.
Kabisa.
Live kutokea 98.